Mchana huu msikilizaji, tutakuletea mengi mapya yanayoendelea kujitokeza katika vita nchini Ukraine.
Tumeeleza namna ambavyo tunaweza tukasaidia Msumbiji, lakini tumehakikishia pia Umoja wa Mataifa kwamba Tanzania iko mstari wa mbele pia katika hili la kupambana dhidi ya magaidi, na tutaendelea kusaidia Msumbiji kwa kiwango wanachokihitaji ili tuweze kufuta kabisa ugaidi nchini Msumbiji.
Afrika Mashariki pamoja na nchi zinazoizunguka Msumbiji za kubaliana kuimarisha nguvu katika vita dhidi ya ugaidi. Na huko Ethiopia, katika jimbo la Tigray, waasi waungana na serikali kusitisha mapigano ili kuruhusu misaada ya kiutu kuingia jimboni humo. Kanasi. Tuanze na vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, ambapo Uingereza inasema vikosi vya Ukraine vinachukua tena udhibiti katika miji ya mashariki mwa mji mkuu wa Kiev, na vikosi vya Urusi vilivyokuwa vinajaribu kuteka mji huo mkuu vinarudi nyuma kwa sasa. Haya yanafanyika wakati ambapo Marekani na Umoja wa Ulaya leo wakitangaza ushirikiano mpya katika usambazaji wa nishati ili kupunguza utegemezi kwa Urusi. Zaidi na Jacob Safari.
Mwezi mmoja baada ya kuivamia Ukraine, vikosi vya Urusi vimeshindwa kuuteka mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Mashambulizi waliyoyafanya, ambayo mataifa ya magharibi yanaamini yalikuwa yanalenga kumwondoa madarakani Rais Volodymyr Zelensky, bado hayajafua dafu. Uingereza leo imesema Ukraine imeijibu Urusi kwa mashambulizi yaliyopelekea majeshi yao kurudi nyuma na Ukraine kuchukua udhibiti wa miji iliyoko kilomita 35 mashariki mwa Kiev. Huku vita hivyo vikiwa vinaingia katika mwezi wake wa pili, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika hotuba yake aliyoitoa kwa taifa la Ukraine kupitia njia ya video hapo jana alisema kuna matumaini ya amani.
Вільні народи нашої вільної країни вже але ми працюємо.
Waachilie watu huru wa nchi yetu huru.
Країна повинна рухатись до миру, рухатись вперед кожним днем нашого захисту.
Ni usiku, ila tunafanya kazi. Nchi hii lazima itafute amani na isonge mbele.
Країна повинна рухатись до миру, рухатись вперед з кожним днем нашого захисту.
Kila siku tunapojilinda tunaleta amani tunayohitaji karibu sana.
Ми наближаємо такий потрібний нам мир, наближаємо перемогу.
Tunaleta ushindi karibu.
Kwa upande wake, Urusi inasema imeshambulia na kukiharibu kituo cha kuhifadhi mafuta ya jeshi cha Ukraine katika kijiji cha Kalinivka karibu na Kiev. Kupitia taarifa iliyotolewa na wizara ya ulinzi ya Urusi, hicho ni kituo kikuu cha mafuta ya jeshi la Ukraine kilichokuwa kimesalia. Haya yanafanyika wakati ambapo rais wa Marekani Joe Biden, ambaye yuko ziarani Ulaya, leo anatarajiwa kuizuru Poland kushuhudia mzozo wa wakimbizi nchini humo, ambapo zaidi ya robo ya idadi ya watu milioni 44 raia wa Ukraine wameikimbia nchi yao tangu Februari 24 Urusi ilipoanza uvamizi wake. Biden anafanya ziara hiyo ili kuonyesha dhamira ya Marekani ya kuwatetea marafiki zake katika muungano wa kujihami wa NATO, huku kukiwa na hofu inayoongezeka kwamba mzozo huo unaweza kuchochea kile ambacho Biden anakiita vita vya tatu vya dunia. Nchi za magharibi zimeondoa uwezekano wa kupeleka majeshi katika uwanja wa mapambano kwa hofu ya kuenea kwa vita hivyo, na pia zimekataa kutekeleza ombi la Ukraine la kufungwa kwa anga yake ya ndege. Nchi hizo lakini zinaisaidia Ukraine na silaha zilizosaidia kuizuia Urusi kuchukua udhibiti wa nchi hiyo. Katika harakati za kutaka kuitenga zaidi Urusi, Marekani na Umoja wa Ulaya wametangaza kushirikiana katika masuala ya nishati, ambapo kama sehemu ya mpango huo Marekani na mataifa mengine yataongeza maradufu uuzaji wake wa gesi kwa nchi za Ulaya mwaka huu, ingawa mchakato huo utahitaji miundombinu mipya ya usambazaji gesi. Kabla ya kuelekea Poland, Rais Joe Biden atazungumza na rais wa halmashauri kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen kuhusiana na suala hilo.
Na tukiachana na vita hivyo vinavyoendelea huko nchini Ukraine, tunaangazia sasa suala la ugaidi. Nchi za Afrika Mashariki pamoja na zinazoizunguka Msumbiji zimekubaliana kuunganisha nguvu katika kukabiliana na vikundi vya kigaidi vinavyoendeleza mashambulizi kaskazini mwa Msumbiji. George Njogopa ana taarifa zaidi.
Hayo yamefikiwa kwa pamoja katika kikao kilichokutanisha wakuu wa nchi hizo kilichomalizika nchini Jordan, ambacho kiliitishwa na Mfalme Abdalla wa Pili ambaye ni mwenyekiti wa nchi zinazojishughulisha na mapambano dhidi ya ugaidi. Mkutano huu ni wa tatu kufanyika tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 2015 na huwakutanisha viongozi wakuu wa nchi za ukanda wa Afrika Mashariki kwa lengo la kujadili changamoto za ugaidi na namna ya kudhibiti. Akimwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Tanzania haitaitupa mkono wa Msumbiji katika kukabiliana na ugaidi kwa vile vitendo hivyo vinafanyika katika eneo ambalo ni karibu na mpaka wa Tanzania.
Msumbiji yenyewe imeeleza ukubwa wa tatizo la ugaidi kule Msumbiji, lakini pia nchi za Rwanda, Kongo, Kenya na sisi Tanzania tumeeleza namna ambavyo tunashirikiana na nchi ya Msumbiji katika kupambana na magaidi. Taasisi zote za kimataifa na nchi ambazo zinapambana kikamilifu na magaidi zimepata nafasi pia kuchangia namna ya kuisaidia Msumbiji katika mapambano hayo. Tayari mjadala na maamuzi yametolewa namna nzuri ya kushiriki katika mapambano dhidi ya ugaidi.
Kwa miaka kadhaa sasa, Msumbiji imekuwa ikiandamwa na mfululizo wa mashambulizi yanayodaiwa kufanywa na wapiganaji wa msituni wenye mafungamano na dola ya Kiislamu IS, kundi ambalo pia limekuwa likiendesha mapambano katika maeneo mengine duniani. Kumekuwa na juhudi za pamoja kutoka kwa nchi wanachama Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kuwadhibiti wapiganaji hao wanaoendesha uasi katika mkoa wa Cabo Delgado, huku wakiwatesa raia na kuwaua. Kikao hicho cha Jordan ambacho pia kimehudhuriwa na Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi pamoja na marais wengine wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kimeahidi kuzidisha mbinyo kwa wapiganaji hao ambao pia wamewahi kuuteka mji wa Palma ulioko karibu maili 6 kutoka mradi mkubwa wa gesi asilia katika bahari ya Hindi karibu na mpaka Msumbiji na Tanzania.
Tumeeleza namna ambavyo tunaweza tukasaidia Msumbiji, lakini tumehakikishia pia Umoja wa Mataifa kwamba Tanzania iko mstari wa mbele pia katika hili la kupambana dhidi ya magaidi, na tutaendelea kusaidia Msumbiji kwa kiwango wanachokihitaji ili tuweze kufuta kabisa ugaidi nchini Msumbiji.
Tangu mnamo mwaka 2017 wapiganaji hao wamefanya mamia ya uvamizi wakisababisha vifo kwa idadi ya watu wasiojulikana, huku zaidi ya watu 700,000 wakikimbia makazi yao ili kunusuru maisha. Hadi sasa haijafahamika wazi nini kiini cha kuanzisha mashambulizi hayo yanayoliweka katika hali tete eneo la kaskazini mwa Msumbiji. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
DW inapatikana pia kupitia YouTube.
Basi usiache kutufuatilia pia kwenye mtandao wetu wa YouTube. Ni matangazo ya mchana, msikilizaji, kama ndio wajiunga nasi, na makala tulizo nazo ni wanawake na maendeleo na vijana mubashara. Tukirejea kwenye uchambuzi, waasi katika jimbo la Tigray wamekubali kusitisha mapigano katika jimbo hilo la kaskazini mwa Ethiopia mapema leo, hii ikiwa ni hatua mpya ya mabadiliko katika vita vilivyodumu kwa karibu miezi 17. Tangazo hili linatolewa baada ya serikali ya Ethiopia hapo jana kutangaza kusitisha vita kwa muda usiojulikana ili kuruhusu misaada ya kiutu kufikishwa jimboni humo. Mengi zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Waasi hao wamesema kwenye taarifa yao iliyotumwa kwa shirika la habari la AFP mapema leo kwamba wamedhamiria kutekeleza mpango huo wa kusitisha uhasama mara moja na kuiomba serikali nchini humo kuharakisha kuifikisha misaada hiyo Tigray, ambako mamia kwa maelfu wanakabiliwa na uhaba wa chakula. Jana Alhamisi, serikali ya waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ilitoa tangazo la kushtusha la kusitisha vita, ikisema inatarajia hatua hiyo itawezesha upitishwaji wa misaada ya kiutu hadi Tigray, lakini pia kufungua njia ya kupatikana kwa suluhu ya mzozo huo wa kaskazini mwa Ethiopia. Serikali pia ilitoa mwito kwa wapiganaji wa chama cha ukombozi wa watu wa Tigray TPLF kujizuia na matukio yote yanayoweza kuchochea uhasama zaidi, pamoja na kuondoka kwenye maeneo walioyadhibiti katika maeneo jirani, huku waasi hao wakiziomba mamlaka za Ethiopia kuchukua hatua madhubuti za kuwezesha ufikiaji usio na vikwazo wa misaada ya kibinadamu kwa Tigray. Marekani, Umoja wa Ulaya, Uingereza pamoja na Kanada wamesifu makubaliano hayo baada ya muda mrefu mataifa ya magharibi kuzitolea mwito pande zote mbili kusitisha mapigano. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amenukuliwa akiziomba pande hizo kuendeleza usitishaji mapigano uliofikiwa, lakini pia kuandaa mipango muhimu ya usalama. Umoja wa Ulaya uliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter kuyakaribisha makubaliano hayo. Wanadiplomasia walioongozwa na mjumbe maalum wa Umoja wa Afrika kwenye pembe ya Afrika Olusegun Obasanjo walijaribu kwa miezi kadhaa kusimamia mazungumzo ya kusaka suluhu ya mzozo huo, lakini hawakupata mafanikio yoyote ya maana. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, kuna zaidi ya asilimia 90 ya Watigrai milioni 5.5 wanaohitaji msaada wa chakula, ingawa ni msaada mdogo tu ulioingia katika jimbo hilo tangu wanajeshi wa Ethiopia walipojiondoa Tigray mwishoni mwa Juni mwaka jana, na zaidi ya watu 400,000 wamekuwa wakimbizi wa ndani.
Vita baina ya serikali na waasi hao vilianza Novemba mwaka 2020. Maelfu ya watu wamekufa na wengine walilazimika kukimbia makazi yao wakati machafuko yaliposambaa hadi katika maeneo jirani ya Amhara na Afar.